Mathayo 7 mstari wa 24 nasema, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndio. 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 Atafananishwa na mtu mwenye akili. Sasa hapo unaweza ukaniuliza, ehe, kwani nione nini kwenye hilo neno? Mtu mwenye akili ndiye anaona majibu kwenye mtihani. Ana akili kweli. Kwa nini? Saa ya mtihani ameona majibu, wenzake wamekosa wa kuyaona. Walifundishwa darasa moja hawa. Lakini mwenye akili saa ya mtihani ndio utajua ana akili, anayaona majibu kwenye swali. Wakati watu wanasema hili swali silielewi, ni gumu, mwenye akili haoni swali, mwenye akili anaona majibu. Mtu anayesikia neno na kulifanya neno ni mtu mwenye akili. Ehe, twende.
Atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Ehe. Ehe.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Ehe. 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 Kwa nini anasema misingi imewekwa juu ya mwamba? Kwa sababu mtu anatenda sawasawa na lile neno alilosikia. Nikwambie na niongee na watazamaji wetu, hakuna mtu yoyote anaweza kumkwamisha mtu anayetenda kazi akiambatana na neno. Mfano, kama Mungu anakutuma kuhubiri Injili, kama Mungu unasikia ndani anakutuma kushuhudia, na ukielewa aliwataka watu wote wakawafanya wengine kuwa wanafunzi, ukitendea kazi neno unasababisha roho ije kusaidia kusapoti lile neno. Kwa mfano, utaenda kusoma habari za Danieli. Danieli hakuwa nabii, lakini alipoanza kusoma vitabu vya nabii Yeremia, akatendea kazi vitabu vya nabii Yeremia, Roho alikuja kumfanya Danieli kuwa nabii na muona maono. Utasoma kitabu cha Danieli sura ya 9. Kwa hiyo mtu anayetendea kazi neno lazima Roho inakuja kumsaidia, kwa sababu neno lenyewe ni Roho. Yohana 6:33, soma. Neno lenyewe ni Roho. Unapolitendea kazi linathibitisha vitu, linathibitisha uhai. Neno sio mtu, neno. Yohana 6:63
Yohana 6 mstari wa 63 nasema, Roho ndiye itiayo uzima, mwili haufai kitu.
anasemaje? Ehe. Ehe.
Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Maneno ni roho. Uelewa wa watu tu ndio shida, kuto kupata siri, kutozifahamu siri na kuto kutendea kazi neno. Basi shida ndio iko hapo. Na kwa mfano nikupe siri moja leo. Wakati neno linamfunua Yesu, alipozaliwa tu, amezaliwa tu, wafalume wakaanza, kina Herode wakaanza kutuma watu, nendeni mkatuambie mtoto amezaliwa wapi, mfalme amezaliwa wapi, ili wapate kufanyaje? Kumwangamiza. Unaelewa hilo neno? Unaelewa hilo neno? Nakupa kitu hapo. Maana yake ni nini? Ukitaka kujua njia uliopo unaanza na Mungu. Ile saa unaanza na vitisho vya kumalizwa vinakuandama. Huwezi ukafuata njia ya Yesu alafu wamalizaji wasiinuke. Na kanuni ya wamalizaji wanaomfuata mtu ambaye anatendea kazi neno la Yesu, ukiwaangalia kwa macho wanaonekana kama ni wenye nguvu kuliko yule ambaye anataka kumalizwa. Lakini nenda kajifunze, kama ambavyo walitafuta kumaliza Yesu wakashindwa na kusudi la wokovu likatimia, ndivyo mtu anapoifanya kazi ya Injili asiogope wanaotangaza kumaliza kwa njia yoyote, asonge mbele na neno, atatimiza kusudi kama Yesu alivyotimiza. Hawezi kumuua Yesu kabla watu hawajaokolewa. Huwezi ukamuua Yesu kabla ulimwengu haujahubiriwa Injili. Huwezi. Ni kadhalika huwezi ukamaliza mtu ambaye amepewa neno la Yesu kulitendea kazi. Huwezi. Kwa hiyo watu wakitaka kuwa salama wasianze kuwaza Herode kainuka wapi, Herode katishia nini? Hapana. Nenda kaangalie Mitume, nenda kaangalie Mitume Matendo 4:17 utaisoma. Unaona nini hapa? Yesu alipoanza ile kazi tu sawasawa na neno alilonalo, kina Herode walitaka kumuua mtoto, walitaka kumaliza mtoto.
Kwa hiyo utajuaje kazi unayohubiri, kazi unayofanya ni ya neno la Kristo? Unapoanza tu lazima na kumalizwa kunakuja. Mfano, Yesu alikaa na mitume wake, alipoondoka wakaanza ile kazi, hata wao hawakubaki salama. Soma Matendo 4:17.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 17 inasema.
Inasemaje?
Lakini neno hili lisije likaenea katika watu. Na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili.
Unasikia hiyo? Washampiga Yesu, washamuua Yesu, lakini mitume wanaanza kazi. Watu wale wale wanasema hawa nao tusiwaache, na tuwapige na tuwatishe, wasije wakasema kwa neno lile. Neno sio lao, jina sio lao. Wanatishwa kwa ajili ya nini? Maana yake hawataki ile kazi iendelee. Na hawa wanaosoma hawa ni Mafarisayo, hawa ni wasomi, hawa ni wasomi hawa, wale wale waliosema Yesu kaivunja Sabato. Kwa hiyo unapoianza kazi ya Yesu, aina ile ile ya matukio lazima ya kuandame. Tuwatishe hawa. Hata hapa tunavyoongea kuna watu wanaweza kujitokeza wametumwa na Ibilisi wakasema na tuwatishe hawa wasiongee kwa neno Efatha, na tuwatishe hawa wasiongee kwa neno Sharoni, na tuwatishe hapa wasiongee na neno utukufu, na tuwatishe hawa kutishwa kulianza kabla ya Yesu na kuliendelea baada ya Yesu na kuliendelea baada ya Yesu. Kwa hiyo unapoliendea lile neno utakutana na yale yale, lakini matokeo ni yale yale. Waliomtisha Yesu wakakwama, ndo walitisha mitume wakakwama, ndo watakutisha na wewe ukiwa na lile lile neno na watakwama. Kwa nini? Kwa sababu unatendea kazi lile neno. Vita iliyoinuka kwako sio ya kwako kama zaituni, imetokana na lile neno. Kwa hiyo kitakachojibu na kupigana ni lile neno. Ndio maana Yesu akaambia watu wako, mtakapoenda watawachukua katika masinagogi yao, akasema na kuwatisha, lakini msiwaze mtakacho wajibu. Unasikia lile neno? Maana yake ni nini? Nyinyi endeleeni na wito, nyinyi endeleeni na neno. Msiogope kuburuzwa kwenye masinagogi, msiogope kuburuzwa mahakamani, msiogope kutishwa. Wasomi wenye akili, Mafarisayo ndio walikuwa wanawasumbua mitume. Unadhani Zaituni wewe ni nani? Lakini ndio maana akasema ukiendelea kutendea lile neno utafananishwa na mtu mwenye uliojenga nyumba juu ya Mafuriko yatakuja, mvua zitanyesha, maji yatapiga, pepo zitavuma, ile haitaanguka.
akili mwamba.
Kwa hiyo washitaki na watesi hawawezi kuangusha kilichojengwa kwenye neno. Ukitaka kazi yako iende mbali, simamia kwenye neno.